For the public consumption. Gentleman is here.
Mwaka 2020 mrembo kutokea kwenye familia ya The Kardashian Kylie Jenner alinunua eneo lenye ukubwa wa hekari 5 kwa kiasi cha fedha dola milioni 15 ambazo kwa pesa za Kitanzania ni takriban bilioni 37.7, na aliingia gharama hizo kununua ukubwa wa eneo hilo ambalo linapatikana kwa Hidden Hills nchini Marekani. Na kwenye ukubwa wa eneo hili kulikuwa kuna mjengo ambao ulikuwa umeanza kujengwa, ni haukuwa umekamilika, na naweza kusema ya kuwa ni golf. So aliongeza eneo hili kama sehemu ya assets ama kama sehemu tu za uwekezaji kwenye mijengo ya kifahari ambayo anamiliki, na kwa mwaka huu 2020 tayari alikuwa amekwisha kutoa kiasi cha fedha takriban dola milioni 36.5 kwa ajili ya kununua mjengo ambao anaumiliki mpaka sasa huko huko Holm Hills. So baada ya Holm Hills tayari alikuwa na mjengo mwingine huko huko Hidden Hills ambao una thamani ya dola milioni 13.5, na pia kwa mwaka huu 2020 alikuwa amekwisha kununua mjengo mwingine kwa kiasi kidogo zaidi cha fedha kwa takriban dola milioni 3.25 ambao unapatikana California. So huo ulikuwa ni mjengo wake wa nne kumiliki, lakini ulikuwa ni mjengo wa tatu kununua kwa mwaka 2020. Sasa kuna hizi picha ambazo wameshare House of Celebs. Hawa ni watu ambao kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ushare taarifa mbalimbali juu ya mijengo ya kifahari ambao mastaa mbalimbali kwa state hununua ama wekeza ama pia upiga mnada. So tangu mwaka 2020, yani miaka mitatu kupita, ule mjengo ama eneo lenye hekari 5 la Kylie Jenner, hivi ndivyo ambavyo kwa sasa linaonekana, na ni mwendelezo wa kujengwa kile ambacho anakihitaji, ni mjengo wa kifahari ama mansion. So huu ndio mwendelezo wake katika uboreshwaji, na imeelezwa kuwa kutokana na ukubwa wa eneo, lakini pia aina mjengo ambavyo anaojenga, kutoka kuna mjengo ambao atahusu mwenyewe, lakini pia mjengo wa pembeni kwa ajili ya wageni. Na sio hivyo tu, vitu vingine ambavyo vitatia nakshi ni garage ama sehemu ya kupaki magari takriban 12. Kuna viwanja mbalimbali vya michezo ikiwemo tennis, basketball na kadhalika. Kuna swimming pool, na kubwa zaidi kwenye eneo la ndani mjengo huu utakuwa na vyumba 15 vya kulala. So hizi ndizo picha kwenye eneo la nje ambavyo zinaonekana, mjengo huu ukiwa bado unafanyiwa marekebisho na unafanyiwa ukarabati, na mpaka pale utakapokamilika basi itakuwa ni miongoni mwa mijengo ya kifahari ambayo Kylie Jenner anai-own, tena mansion ya kuvutia kabisa. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.